Mkoa wetu hatutaki tuwe nyuma katika kila chochote kile. Kwenye elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu umepata fedha nyingi sana. Katika takwimu tulizonazo katika kipindi cha mwaka 2015-16 mpaka 2020-21, bajeti ya elimu iliyotolewa katika mkoa wetu katika kipindi cha miaka 6 hiyo ilikuwa ni bilioni 63. Lakini katika kipindi cha miaka miwili ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshika uongozi, bajeti kwa ajili ya elimu kwa mkoa wa Tabora tumeletewa shilingi bilioni 43. Rais Samia oye! Kwa hivyo mtaona fedha nyingi sana, mara 200 ya fedha zilizotolewa kwa miaka 6 zimetoka kwa miaka miwili kuja kusaidia kujenga madarasa mapya, kusaidia kujenga mabweni na mabwalo, na kusaidia kujenga mabweni ya watoto wenye mahitaji maalum, kusaidia kujenga vyuo vyetu vya VETA. Nani kama Mama Samia? Sisi wazazi tunachotakiwa tutumie fursa hiyo kuongeza ufaulu. Mimi niwapongeze sana wenzetu wote wa idara ya elimu, halmashauri zetu zote, lakini walimu na wazazi na wanafunzi wetu hawajatuangusha. Katika kidato cha 4 matokeo yaliyotokea safari hii, mkoa wa Tabora umekuwa na asilimia 92 ya ufaulu. Tabora oye! Tabora oye!
Oye!
Wazazi sioni mkishangilia. Tabora oye!
Oye!
Tulikuwa na ufaulu wa asilimia 78. Tumeenda tumeongeza, tuna ufaulu wa asilimia 92 katika kidato cha 4. Lakini katika kidato cha 6 ufaulu wetu ni wa asilimia 100. Tabora oye!
Oye!
Changamoto tulionayo ni darasa la 7 na darasa la 4. Bado asilimia ni ndogo. Tujitahidi wazazi kuwasaidia watoto wetu, lakini pili tuwasaidie kuhakikisha watoto wanajiandikisha shule. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto waliokwisha jiandikisha kidato cha kwanza, ili hali tukijua tarehe 9 mwezi wa kwanza ndipo shule zilipoanza, hadi leo Tabora tuna watoto asilimia 69.2. Ina maana tuna watoto zaidi ya asilimia 30 waliofaulu kidato cha kwanza, ambapo Mheshimiwa Rais amejenga madarasa, madawati yapo, walimu wapo, ingawaje bado tuna upungufu na anaendelea kuweka kasma ya ajira, lakini watoto hawapo shuleni. Kama serikali tumekubaliana kuanzia tarehe 15 msako utaanza nyumba kwa nyumba. Mzazi akikutwa mtoto hajakwenda shule atapelekwa katika vyombo vya sheria, na sheria zipo zikiwepo ni kifungo na faini au vyote kwa pamoja. Naombeni sana, hawa watoto tukishawazaa ni mali ya jamhuri, kwa sababu elimu bila malipo, Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Sisi kama Tabora kwa mwaka tunapata shilingi bilioni 14 kwa ajili ya elimu bila malipo.